Hello, watazamaji wetu wa Rafa TV. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko wazima. Ni jioni njema Mungu ameiandaa, tunashukuru Mungu. Karibuni sana watazamaji wetu wa Rafa TV. Hapa ni nyumbani mwa Rafa TV ambapo panapatikana uponyaji, the healing voice, the home of Rafa TV. Welcome so much. Na siku ya leo tuko na mgeni wetu, our mom, memkaribisha awasalimie. Anajua mtabarikiwa na kipindi hiki.
Ninashukuru sana kwa sababu ya nyakati na majira kama haya. Nyakati na majira, Biblia inasema ziko mikononi mwake. Nashukuru Mungu kupata nafasi wakati kama huu. Nikikualika kwa hiki kipindi tunakuletea siku ya leo nikiwa na mwenzangu Behind the Pulpit. Kwa majina yangu wale unaweza kuwa unijui ni Mrs. Apostle Julius ama ukipenda Joyce Wanda. Hayo ndio majina yangu. Tutakuwa tunachambua mambo kadha wa kadha ama yale mambo ambayo mtazamaji wewe hauyajui, tukuelezee uweze kuyajua, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo huwa yanafanyika na unajiuliza yanafanyika namna gani. Kwanza kama mimi nikiwa mchanga kiroho ama nikiwa mshirika, nilikuwa nina mawazo ama ninaona ni kama mhubiri huwa anatoka mbinguni asubuhi, anaanguka, anatoa ujumbe na anarudi. Lakini wakati nilikomaa kiroho, nikakuja nikaelewa ni mwanadamu, anaweza kufanya mambo kama yule mtu mwingine, lakini pia ako na neema ambayo amebeba, anaweza kufanya mambo mengine ya kiroho apart from kuwa mtu tu kama ule mwingine. Kuna neema huwa inamwangukia, anafanya vitu vya kiroho, unapata anaweza kuombea mtu of which mtu wa kawaida ana hiyo neema. Kwa hivyo nikakuja nikaonelea kuna zile vitu ukiona mchungaji akitembea ama nyumba yake unaona ni kama hao watu hawajalala kwa nyumba, ni kama wamelala mahali pengine. Lakini unakuja unagundua ni watu wa kawaida, they interact. Utapata bibi ya pastor ni mama kama ule mwingine, anaingiana na wamama wenzake, anaweza kupata wako na mashida kule, anawaongelesha. Unapata pia mchungaji anaingiana na watu wa kawaida tu, wanaenda wanafanya shughuli zao, wanarudi. Kwa hivyo tutakuwa tunakuelezea hayo mambo hapa, mambo ya kiroho na yale mambo mengine tukuchambulie tu uweze kuelewa mambo yanaenda namna gani, na Bwana atakubariki.
Ningetaka tuzungumzie masuala kadhaa ambayo ninajua mama yetu atatujibu na tutaridhika. Ningetaka tujue ni kwa njia gani, ni kwa jinsi gani vile washirika ama vile wote ambao wanakuja katika ibada, jinsi wamekuwa wakisimama, jinsi wamekuwa wakiomba, ni kuna manufaa gani katika kwa watu katika hekalu?
Kile huwa kinafanyika, Biblia inasema kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. So kuna kazi nyingi sana zile mshirika ama mtu ambaye amejiunga na huduma fulani anafaa afanye. Kazi ni nyingi sana. Biblia inasema Musa alikuwa na watu walikuwa wanainua mikono yake alipokuwa amechoka. Hii kazi inakuwa ngumu sana kwa mchungaji na ama kwa huduma at large. Ikiwa mchungaji anasimama kwa madhabahu, panahitajika watu wa kusimama na yeye kwa maombi, wamweke kwa maombi. Hii kazi si rahisi, especially in our ministry we are dealing with deliverance, na hapa ni kung'oa mapepo, na huduma ya kung'oa mapepo si rahisi sana. Inahitaji watu wasimame na mchungaji kumuombea sana anaposimama kwa madhabahu. Unapata kwa huduma kama ya deliverance, mchungaji alianza vizuri na pale mwisho unapata mashida zinaingia. Wengine unapata imeingia kwa watoto wake ama kwake mwenyewe, kwa sababu hata huenda hakuwa na watu wa kumuombea, na ile mapepo anatoa kwa watu labda ikakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hivyo hapo ndio panahitaji watu wa kuomba wasimame, Biblia inasema Yesu alikuwa na yule mama alikuwa anamsaidia kazi. Kwa hivyo inahitajika pasimame mtu na fedha kwa sababu ya hao watu watenda kazi. Kitu imeharibika, inahitaji kutengenezwa. So mtu asimame na fedha zake. Kwa hivyo kunahitaji, kazi ni nyingi in short. So watu wa maombi, watu wa kutoa fedha zao, watu wa kuosha madhabahu. Pia kuna watu huingia kwa kanisa na hawana uwezo wa fedha. So hao watu wanahitajika wafanye kazi zile wanaweza. Kila mtu ashike mahali kwa ile uwezo yake. Kuna mtu atakuja hapa hana uwezo wa kutoa fedha zake, lakini atoe nguvu zake ama masaa yake. Akuja asaidie kuosha, kutengeneza huku. Kuna kazi nyingi, aoshe viti. Kuna kazi nyingi ya kufanya. Kwa hivyo hiyo ndio inafaa mtu akiingia kwa huduma, unatafuta where you fit na ushike mkono pale.
Asante, natumai mmesikia. Na tukisoma maandiko, kuna wakati ilifika muda Musa akachoka sana. Ikabidi wajitolee wainue mikono ya Musa ndio wasishindwe kwa vita. Kwa hivyo watazamaji wetu pale mnatazama mkiwa pale nyumbani, natumai mmeelewa katika huduma kuna manufaa mengi sana yenu kuja katika huduma hii. Mtasaidia kwa njia moja ama nyingine. Mkipata usaidizi pia hata nyinyi mtakuwa wa msaada. Natumai mmeelewa mpaka hapo. Swali lingine ni uamuzi gani mtu hufanya kama mama wa kanisa ili kusimamisha huduma kama hii? Ni uamuzi gani we uliamua na moyo wako ukasema nimeamua hivi kwa sababu ya hii huduma isimame? Kama mama wa kanisa tunaamini umebeba sana, wamama hubeba sana huduma. Ni uamuzi gani mama wa kanisa anaweza akafanya?
Niliamua hakuna kurudi nyuma, kwa sababu hii ni mwito na inahitaji kujitolea sana. Na sana sana ile kitu unaweza jitolea kama mke wa mchungaji, unajitolea kimaombi, unatoa nguvu zako ili uweze kushika huyu mchungaji mkono. Anahitaji kushikwa mkono, kuombewa, kulindwa, kwa sababu pale mbeleni nilikuwa nimesema hii ni huduma ya vita. Na mtu wa kwanza kulinda mchungaji ni mke wake. Unaona? So niliamua kutorudi nyuma, nimshike mkono kimaombi, kila kitu kwa uwezo nilio nao. Alimwambia Gideoni, enda na uwezo ulio nao. Wakati mwingine unaweza uliza, nitafanya nini? Sina fedha, sina nini, kama mke wa mchungaji amelemewa. Uko na kitu moja, uko na silaha moja ya kupiga magoti, umzingire. Na maombi ni kila kitu. Maombi ni kila kitu, kwa sababu ukipiga magoti, hizo fedha utafungua. Biblia inasema mwanamke atamkomboa mwanaume. So sasa ni jukumu ya mwanamke. Mimi kama mwanamke ama mke wa mchungaji, mimi ndio nitamlinda kimaombi, kila kitu, kwa uwezo nilio nao, kwa sababu hakuna mahali pengine nitapata nguvu, ni kwa ule uwezo. Hata Mungu akikuita, hii kazi ni ngumu, lakini ule uwezo nilio nao tu, huo uwezo tu ndio nitaenda nao, nimlinde kimaombi, kila kitu, ni make sure hakuna mshale, hakuna roho, hakuna kitu yote itaingia. Kwa hivyo uamuzi wangu ni nimshike mkono mpaka nione huduma hii ameipeleka mahali ambapo hii maono inafaa ifike. Amen.
Tunashukuru Mungu, natumai umepata jibu. Nikiongeza kwa hiyo uamuzi, mama ameongelea kuhusu uamuzi. Uamuzi ni kitu ya maana katika huduma. Kwa sababu ukisoma maandiko kitabu cha Esther, Esther alifanya uamuzi. Akaamua nitaingia pale kwa ile nyumba ya mfalme. Nitaingia hata kinyume cha sheria. Nikitaka kuangamia niangamie. Borake Wayahudi wakombolewe. Kwa hivyo uamuzi ni kitu ya maana, na umesikia vile mamu aliamua na roho yake. Jinsi atashika mkono mtumishi wa Bwana, jinsi atasimama katika hiyo nafasi, ndiposa hii huduma iweze kusimama. Swali lingine ni utahakikishaje mtumishi wa Bwana Apostle Julius Wonder wakati analeta ujumbe atakuja kuhubiri kile Mungu amemuongelesha, sio kile amepitia, sio kile ameona na sio kile mmezungumza? Utahakikishaje kama mke wa mchungaji?
Yeah. Hapo mwanzo nilikuwa nimekuambia I personally kile huwa ninafanya, I engage myself sana kwa maombi. Kwa sababu nimekuambia katika maombi Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo kuna Zile siku huwa tuko na ibada kama Jumapili, Wednesday, Friday kesha. So ninaamka mapema, ninaamka usiku, ninamuombea, ninaambia Mungu, kwa sababu kuna wakati mwingine mchungaji anaweza akasimama mbele za watu. Nilikwambia ni mwanadamu tu kama yule mwingine, ako na uwezo wa kukasirika. Hata Biblia imesema tukasirike, lakini jua isitue kama tuko na hasira. Kwa hivyo ninamuombea, na through maombi naweza kucontrol hiyo hasira. Naweza hata akiendelea kuhubiri. Yes, nimeamka usiku, nimeomba, nikamwambia Mungu ile ujumbe atapeleka pale iwe ya msaada kwa mtu, kwa sababu hawa washirika wamekuja kwa madhabahu ama wamekuja kwa kanisa. Wengine wamevunjika moyo, wengine wanahitaji hata kuongeleshwa, wengine ndoa zimeharibika. So mchungaji akisimama anafaa awapatie kile kinaponya mioyo yao ama kile kinaleta suluhisho. Kwa hivyo mimi huwa naamka usiku, hiyo siku ako na ibada, ninamuombea, ninaambia Roho wa Mungu amsaidie, kwa sababu palipo na Roho pako na njia. Ninaambia Roho wa Bwana amsaidie, kama ni hasira ako nayo, kama ni mambo imemsumbua, kwa sababu unapata kuna mshirika umelea ama kuna vitu umefanya na haziendi vile zinafaa. Through maombi unapata anajicontrol hiyo hasira ama ongei mambo zingine, kwa sababu mimi silaumu wachungaji kusimama na kuongea vitu zingine outside. Ni mwanadamu vile nilisema, ni mwanadamu tu kama yule mwingine, ako na uwezo wa kukasirika, ako na uwezo wa kutoka nje. Lakini hata akiendelea na mahubiri, huwa tu ninaambia Mungu arejee kwa njia, aongee kitu iponye, kwa sababu hawa washirika wako hapa wamekujia mchungaji wapone, hawakuji kusikia ameumizwa. Yesu anaumia na hata yeye anahitaji mtu amponye. So hapo ndio panahitajika, ninasimama ninaomba. Na ikiwa pia kuna mshirika mwingine amekomaa ama ni intercessor, anamuombea, ni mtu tu. Na wakati mwingine tukiona hawa wachungaji wako na uchungu, roho zao zimeumia, wakati mwingine hata unapata wengine hata akisimama kwa madhabahu, hata si ako mgonjwa tu, hata yeye anahitaji support. So kile naweza sema sana ni maombi ndio huwa inamrudisha, na pia Roho wa Mungu, unamuitishia Roho wa Mungu amsaidie. Maana hata Biblia inasema Roho wa Bwana ndiye huomba kwa niaba yetu. So tulipewa Roho ili atusaidie, afanye on our behalf. So akisimama kwa madhabahu tu naachilia Roho wa Mungu, namwambia tu amuongoze. Akitoka kwa njia, yeye ndiye ako na uwezo. Kwa sababu mimi kama mke sitamwambia hapa ama ni interrupt the preachings, nianze kumcorrect. Lakini ninaendelea tu kumuitishia Roho, ninaendelea kuambia Roho afanye kwa niaba yake, aongee kwa niaba yake, azungumze na undani wake, amrudishe mahali anataka kutoka. Roho anafanya hiyo kazi. Then after that tu kama mke tukiwa tunaongea tu maneno yetu, nimwambie na hapa ulikasirika in a good way. Si ati ni kana kwamba nampangia mahubiri. Ninamwambia hapa aki ulikasirika. So unapata tunaongea kwa upendo na kila kitu imekuwa sawa. Lakini sana sana the key point is prayer.
Muombea, unamuombea zaidi.
Ni kumuombea. Yeah.
Kwa hivyo ni anaumizwa moyo tu kama wanadamu wengine.
Anaweza akaumia kama wale watu wengine, anaweza akakasirika, anaweza kuwa hata yeye mwenyewe ajihisi vizuri. Anaweza simama tu hapa mbele ukapata hata yeye mwenyewe ajihisi vizuri, lakini kwa sababu kuna watu wanahitaji msaada kutoka kwake, yeye anaachana na kile anasikia, anahudumia watu. Yeah.
So unasimama kwa hiyo nafasi kama mke wa mchungaji, unamuombea sana, unamuitishia neema wakati anasimama kuhubiri, inakuwa umemfunika, you intercede so much.
Yes. Yeah. Yeah. Maana Biblia inasema niiteni nami nitaitika. Kwa hivyo the moment nimeitana ama nimeomba, lazima nipate sauti, nisikie, ama nikiendelea kuomba lazima Roho ataniongoza ni nini ninaombea. Kwa sababu hata wakati mwingine mchungaji atakuja kwa madhabahu hata hana hasira. Na nilikwambia mbeleni hii huduma ni ya deliverance. Iwe kuna agent ameingia. So unapata hata ikiwa agent akiingia kwa kanisa na huyo mchungaji ni sensitive, aliamka usiku akaomba ama tukaomba, utapata akiingia roho yake imekuwa sensitive na imesikia hiyo kitu. So unaweza pata hata hakuwa na ile hasira, lakini anapoendelea tu kwa ibada, kwa sababu amesense hiyo vita, roho yake inaingia Inaingia automatic, inaanza kusense hiyo vita. So sasa spirit yake, juu ni mchungaji wa deliverance, itakuwa imesikia hiyo vita na imeanza kufight. So sometimes utasikia ni kama ako mkali, lakini roho ukiendelea kuomba usiku utakuwa unasikia kuna kitu haiko sawa. So unaanza kuomba, kwa sababu sana sana hata ndoto ama roho hata kuelezea kitu in details ni kidogo. So utakuwa unasema vita yoyote nimeinyamazisha, ibada ya leo nimeipeana mikononi mwako, naomba roho wa Bwana utake over. Sana sana hapa ni roho na nguvu za Mungu zinaweza kumsaidia, kwa sababu si ati not necessarily anaingianga kwa madhabahu akiwa amepanga atakasirika ama atafanya hivi. Ni kitu tu kuja, unaweza pata spirit yake imeenda ikasense ile vita, na hapo tu hata mimi kwa sababu niko sensitive na mimi ndio mtu wake wa hapo karibu, hata mimi nina sense spirit yake imeingia kwa vita, naanza kumuitishia neema, naanza kuambia roho a control that, naanza kuambia roho a control, kwa sababu spirit yake imeenda ikasikia ile vita, ndio imeanza kukasirika, kwa sababu mapepo ni vita. Huwezi ukatoa mapepo na upole, lazima roho isense hiyo vita ndio sasa uweze kutoa hiyo mapepo. So naendelea kuambia roho amsaidie. Unapata hata mimi vile nimeamka hiyo usiku, spirit yangu iko very sensitive, nina feel hata mimi naweza kuja tu tumeomba vizuri, ninasikia spirit yake imechange. So naendelea kuambia tu roho amsaidie, amtulize na aspot hiyo shida. So that's how we do it, na Mungu anatusaidia.
Kwa hivyo hata wakati anahubiri, wakati ako kwa madhabahu, bado huwa uko hapo unamuitishia, unazidi na kumuombea ili aweze kudeliver ile ujumbe vizuri.
Yes. Yeah.
Utatofautisha aje wakati amekwazwa na watoto akasikia ameumia, akapatwa na hasira, na wakati ako na hasira ya Mungu tu imekuja yenyewe?
A preacher amepewa mandate ama kazi kadhaa. Amepewa to teach, to correct, to rebuke. Na sasa hapo kwa kurebuke unaweza pata ameiongea kwa ukali kwa sababu ako na hiyo authority to rebuke. Yes, amepatiwa atufundishe, to correct, to rebuke. So hapo kwa kurebuke wakati mwingine tu ni Mungu. Hata Musa mwenyewe alikuwa mtu wa hasira, na hiyo haikuzuia Mungu mwenyewe kumtumia. Kuna watu walikuwa na maunyonge nyingi sana kwa Biblia, akina Daudi, akina Paulo, walikuwa na maunyonge nyingi, wako katikati ya Yesu, wamekasirishwa na watu, akina Petero wanakata watu masikio, unaona, na wako katikati ya Mwokozi mwenyewe. So kukasirika ndio iko, na kuna ile imeenda nje, unaona, lakini tu unaendelea tu nikurudishe tu hapo kwa kuintercede, unamuombea. Lakini mchungaji, watu siku hizi wanapinga sana mchungaji kusimama a rebuke, na rebuke iko kwa sababu hiyo ni kazi moja ile mchungaji amepewa, a correct, a teach, a rebuke. So hiyo kuna ile tu anakasirika wakati mwingine na anakasirika aki correct, but pia kama ameenda nje sana, uko na uwezo sasa wa kuambia Mungu, umwambie ashukishe hiyo hasira, kwa sababu inapoenda sana pia inaweza ikaleta madhara pia. Lakini pia mchungaji, hiyo ni mojawapo ya kazi. Hata angalia kondoo waangamie in the name of anawabembeleza ama ahitaji kusimama. Yes, anafaa awe na humility, unaona. Lakini pia kuna wakati mwingine anaenda, hata Biblia inasema Yesu mwenyewe aliingia kwa hekalu akatandika watu. Okay, mchungaji hatatandika hivyo vile Yesu alifanya, but there is that part of rebuking. Unasema hii haifai kufanywa na haifai kufanywa because it is in the Bible. Una rebuke. So hiyo sasa ikienda into an extent ndio inakuwa dhambi. But rebuking ni kazi moja ya mchungaji. So kuna hiyo kukasirika na lazima rebuke akiwa amekasirika. Juu hata Yesu mwenyewe hata wakati Petero tu akiwa katikati yake alikasirika akakata mtu masikio. Hakuenda kumpiga, alichukua masikio tu akashikanisha. Unaona, anajua tuko na hiyo part. Yaani mchungaji ako na hiyo part ya kukasirika. So sisemi akasirike, asiende into an extent, but ako na that part ya kurebuke. Lakini unapata umeintercede, umeomba, ikiwa umejua mchungaji wako. So like kama apostle atakasirika, lakini hatashindania.
Atakuita tu akwambia hapo hapo na hiyo kitu imeisha. Kwa sababu tumeambiwa tukasirike na tusilale na hasira. So inategemea anaileta namna gani. Kuna hiyo part tu ya kurebuke, atarebuke na upate ameshatoka huko. Haikuwa kitu kubwa. Yeah.
Swali lingine mama, utahakikisha aje kama mchungaji na bado kama mke wa mchungaji ya kwamba umebalance mambo ya huduma na mambo ya kukua kibinafsi? Utahakikisha aje hapo?
Kile huwa tunafanya ni kwanza tulielewa hii ni mwito. Na mwito yenyewe inasumbuanga mtu. Kwa sababu hapa ni kuhudumia watu ama umeitiwa watu. Na mchungaji akiwa na mwito, hata mostly huwa mambo yake anaiweka kando. Unapata sana sana ana concentrate na hawa watu, hizi kondoo ameitiwa. So wakati tulielewa mwito, pia kila mtu alisimama kwa nafasi yake. Kwa sababu as much as apostle anataka kugrow, hata mimi sitaki nibaki kwa pengo. So hata sisi wote tunahitaji kukua kiroho. So unapata kuna vile tumejipanga. Unapata kama ni masaa yake ya kutengeneza ujumbe, kuna ile masaa hata kama alikuwa anafanya nini, anajua today is on Tuesday, I'm going for open heaven. So kuna ile masaa atajitenga yeye mwenyewe na mimi nijue sasa ni masaa yake ya ujumbe. Hata kama tulikuwa tunapiga mastori, watoto wako pale, sasa tunajua apostle anataka kutengeneza ujumbe. So we give him a space. Anaenda anatengeneza ujumbe. Aya, akijua kama ni on a Wednesday kuna ibada kesho yake, kuna zile masaa atatenga no matter what. Kuna zile masaa anafaa aombe, kwa sababu hata amka tu vitu hazifanyiki, hata amka tu asimame kwa madhabahu, anahitaji kujenga mtu wake wa ndani. So huwa tumejipanga kila mtu kwa nafasi yake. Ikiwa ni mimi upande wangu wa kupika ama wa kumtayarisha, ninajua akienda kutengeneza ujumbe hapa na mimi kile nafaa kufanya kama mama nimefanya na mimi. So unapata kila mtu tulielewa hii kwanza ni mwito na watu wanatuhitaji zaidi ya vile sisi wenyewe tunahitaji kufanya mambo zetu. So unapata ile masaa mengi ni kuomba na kumpatia muda atengeneze ujumbe. So unapata tulielewa hii mwito, it is not a burden. Na mimi wakati niliingia kwa maisha yake, nikajua sasa kazi yangu ni kumsukuma ili tuweze kuingia kwa hatima ama mahali anataka hii huduma iende. So unapata tuna balance mambo. Hata kama tunafanya hii, tunajua sasa hii masaa imefika ni yake ya kutengeneza ujumbe, tunampatia space, anaenda anaingia kwa room yake, anatengeneza ujumbe. Ikiwa ni masaa ya kuomba, mimi ninaingia kwa room yangu na yeye anaingia prayer room, anajiandaa kwa sababu ya kupeleka ujumbe, ikiwa sasa ni kesho yake. So that's how we deal with that. Yeah.
Asante.
Amen.
Swali ni utahakikisha aje kama mchungaji wakati miujiza inatendeka, wakati mambo makubwa yanatendeka, magonjwa yanapona, viwete wanatembea, utahakikisha aje hiyo utukufu isirudi kwako, imrudie Mungu? Utahakikisha aje hiyo isikunase kama mchungaji?
Hilo ni jambo limekuwa linaleta shida. Wakati mambo makubwa yanatendeka kwa huduma, unapata watu wanaponywa, watu wanakombolewa. Kule nje watu wamefungwa, watu ni wagonjwa, watu wanapitia mambo mazito. Si vizuri haya mambo yanapotendeka, maana umeambia wewe ni kama chombo tu. Kwanza uelewe you are a vessel, si ati kuna kitu ingine. Mungu tu amechagua tu kukutumia kama chombo. So uhitaji tu juu huyu ni Mungu anafanya hii na ameipitishia kwako. Kwanza tu uelewe wewe ni chombo na hata wewe ni mdhaifu hata kuliko hao watu wamekuja na haya mashida. Ni neema tu imekuja kwako. So ikiwa unataka hii neema iendelee kutembea, kwa sababu kuna wachungaji wengi walipewa hii neema wakawa wanaombea watu, wengine wanafufua watu, na sasa unataka watu wakupigie magoti, watu waseme all this is happening, ni fulani anatenda.
Wakusifu wewe.
Hapana, siku zote tu unakaa ukiwa humble, kwa sababu Biblia inasema Anampinga mwenye kiburi na anampa neema mnyenyekevu. Ili hii neema, kwa sababu hii kitu ya kuombea watu wanapona, hii kitu ya kufanya miujiza ni neema fulani imekuangukia. Ili hii neema iendelee kutembea kwako mchungaji ama kwa huyo mchungaji, ni hakikisha amenyenyekea ili hii neema iongezeke siku hadi nyingine. Asiseme, kwa sababu hata kuna wengine wanaombewa na hawaponi. Si mchungaji anaponya, hii ni Mungu. So unafaa uelewe kitu yote kubwa ama ndogo imefanyika ni Mungu. So you give glory to him. You don't take his glory. The moment mwanadamu ama hata mhubiri amechukua the glory of God, kazi yake imeisha. So siku zote unatendewa, umeomba maombi imejibiwa, you just return the glory back to him, kwa sababu yeye ndiye ametenda. Unapoombea mtu anapona, unaona tu ni yeye ametenda, kwa sababu si wewe. Ukiulizwa vile huyu mtu ameweza kupona, you cannot explain. It's something you can't explain. You just prayed and unamrudishia shukurani. Kwa hivyo ili neema iendelee kutembea kwako, ili uponyaji iendelee kuonekana, haya mambo makuu yaendelee kutendeka, lazima you stay humble. Unaelewa? Usijaribu kujipiga kifua kwa sababu you don't know how it is happening. Uelewi. Hata wewe umepiga magoti na yeye alipiga magoti ikashindikana, lakini wewe Mungu akakupatia neema ukafanya hii yote, huyu mtu akapona, huyu mtu akakombolewa. Kwa sababu kuna watu wanakuja, unasikia mtu akisema amekuwa miaka kadhaa amelalishwa na mapepo, umemwekelea mkono, hata hiyo mapepo hujaiona.
Akapona.
It is by faith. Umemwombea, imetoka, amekuja, ameshuhudia, amesema sasa hii mapepo hainitembelei tena. Unamrudishia tu utukufu, maana ni yeye ametenda.
Yeah.
So ili ukae kwa hii neema, unaomba sana. Ikiwa mtu ataomba na afunge, unapata kiburi haiko, kwa sababu mtu wa kujipiga kifua aendangi mbali. Lakini ikiwa we ni muombezi, unapata hata hiyo kiburi ya kujipiga kifua useme hii imetendeka ni ya mtu aombi.
Yes.
Lakini ikiwa hii kitu umeitoa kwa magoti, hata utakuwa na nguvu za kusema hii ni mimi nimetenda, hautakuwa na hiyo nguvu.
Nimefanya.
So kaa sana kwa maombi, kaa sana kwa kufunga, utapata you are humble na hakuna kiburi itainuka useme hii yote wewe ndio umesababisha. Kwa hivyo ni kukaa kwa maombi, kukaa kwa kufunga, na utukufu unamrudishia yeye.
Amen.
Amen.
So siri ni kuwa mnyenyekevu tu.
Yes.
Hata nini ikitendeka, unajua hii ni Mungu ametenda.
Hata nini, hata ukifufua useme ni yeye ametenda. Yeah.
Asante sana watazamaji wetu, natumai umebarikiwa na kipindi hiki ambacho tutakuwa tunawaletea kila Tuesday. Tutakuwa tunaleta hiki kipindi ambacho kinaitwa Behind the Pulpit, na najua mtabarikiwa. Barikiweni sana, tunawapenda. Zidi na kutizama tu, na najua maisha yenu itabadilika. Acha nimkaribishe mama yetu hawaombee, atamke jambo. Najua mtabarikiwa.
Tunashukuru sana. Tumeona mmetufuatilia. Biblia inasema neno lake haliwezi likaanguka bure. Pale nyumbani umesikia tumeongea tu kitu na najua umebarikiwa na umesaidika. Umeelewa vile nilikuambia mwanzoni, nikakuelezea vitu ambazo uko unajua. Vile vitu zingine tuna deal nazo, tunazihandle, vile mambo huwa yanaenda, vile huwa tuna balance maombi, maisha yetu tumekuelezea. Kwa sababu umesikia vile show yenyewe inaitwa. Kwa hivyo ni kukuelezea yale mambo ambayo wewe ujui yanatendeka tu kule nyuma. So kila Tuesday tutakuwa hapa tukiongelelea maswala kama hayo ama mengine. So kuwa unatufuatilia na tutaweza kukuelimisha na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa mtazamaji wetu, amekuwa wa baraka. Tumeweza kuongea mambo mingi. Tunaomba Bwana Yesu ukatende mema, ukafuatilie mtazamaji Bwana na ukambariki, utulinde na ukatutetee, ukatuwezeshe Bwana Yesu, ukalinde mtazamaji wetu, ukamuongoze, ukamwezeshe. Yale mambo yamekuwa magumu ama yale mambo ametaka afanye mwaka huu, ninakuomba Bwana Yesu ukaonekane kwa maisha yake. Ninakuomba Jehova ukafuatilie neno lako na ukapate kulitimiza. Utusamee kule tumekosea, utuongoze Bwana Yesu, utuongezee neema na ukatulinde. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen.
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 Shalom, shalom. May God bless you.